Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kumsaidia mtu aliyepigwa na shoti ya umeme. Yes, hauwezi kuwa fundi mzuri kama hauwezi kumsaidia mtu aliyepigwa na shoti ya umeme. Sifa ya fundi mzuri lazima awe mwokozi kwa mwenzake. Endapo upo katika sehemu ya kazi imetokea dharura, mwenzako amepigwa na shoti, hizi ndizo njia muhimu ambazo unatakiwa uzifanye ili uokoe maisha ya mwenzako. Tumeelewana sijui? Nikwambie tu kwa wewe ambaye bado haujajiunga na darasa langu la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini, ni cheki muda wowote nitakuunga katika darasa langu kwa gharama nafuu sana. Shoti ziko aina nyingi sana. Kuna watu wanapigwa na shoti kwa kushika waya, kwa kushika phase, sawa. Lakini kitu ambacho nakizungumzia hapa ni shoti in general, shoti kwa ujumla. Yaani mtu yeyote atakayepigwa na shoti ya umeme, unatakiwa ufanye njia hii hapa kuokoa maisha yake. Kwanza kabisa, mtu anaposhika umeme na umeme unapokuwa uko on, sawa, hautakiwi kwenda kumshika kwa mikono yako ili kumuondoa katika sehemu ambayo kuna hiyo shoti. Ukifanya hivyo, manake yeye pamoja na wewe ambaye umeenda kuokoa wote mtapigwa na shoti. Sawa? Unachotakiwa kufanya, umeme ni conductor. Conductor ni kitu chochote ambacho kinapitisha umeme. Sawa? Maana yake nini? Maana yake wewe ndani yako ni una damu. Sawa? Damu ni conductor. Conductor ni kitu chochote ambacho kinapitisha umeme, na ndani yako wewe una damu. Kwa hiyo unapoenda kumshika mtu ambaye amepigwa na shoti ya umeme, ukimshika tu kwa mkono, maanake na wewe pia utafanya nini? Utapigwa na shoti. Tunatakiwa tutumie vitu ambavyo havipitishi umeme kumtoa yule mtu ambaye amenaswa na shoti ya umeme. Vitu ambavyo havipitishi umeme ni kwa mfano mti ukiwa mkavu. Mti ukiwa mkavu hauwezi kupitisha umeme. Plastiki ambayo haina majimaji, yani plastiki ambayo iko kavu, ukimsukuma nayo ni utamtoa pale katika shoti vizuri. Au unatakiwa uwe na gloves. Gloves ambazo ziko safe kabisa, ni plastiki zenyewe. Kuna gloves aina nyingi sana. Kuna gloves ukimgusa mtu naweza na kupiga na shoti. Kwa hiyo unatakiwa uvae gloves ambazo zina plastiki nzuri, unamtoa yule mtu ambaye amepigwa na shoti pale, alafu unaanza kumpa first aid. Sawa? Hapa ndo watu wengi sana wanajiita mafundi, lakini hawawezi jinsi ya kumsaidia mtu ambaye amepigwa na shoti ya umeme. Njia rahisi sana na ndo njia ambayo nitawafundisheni hii leo wanafunzi wangu ni njia hii hapa. Sawa? Najua watu wengi sana mpo katika mahusiano. Kuna kitu kimoja kinaitwa kiss. Kiss ni baina ya mpenzi na mpenzi, sawa? Lakini panapotokea shoti, inapotokea ajali ya shoti, mtu akipigwa na shoti ya umeme, maana yake utatumia mdomo wako kumuingizia hewa mtu aliyepigwa na shoti ya umeme, sawa? Hewa kutoka katika mdomo wako kwenda kwa mtu ambaye amepatwa na ajali ya umeme, sawa? Maana yake nini sasa? Huyu mtu atakuwa hayuko na fahamu, fahamu hana kabisa, hawezi kukataa kumuinua mdomo wako. Kitu ambacho unatakiwa ufanye ni kwamba huu mdomo unatakiwa ubinue hivyo. Umeshaona? Ukishauinua mdomo wako, ukishaufungua mdomo wa huyo mtu ambaye amepatwa na ajali, unatakiwa umpulizie hewa inayotoka mdomoni mwako yule mtu ambaye amepatwa na ajali ya umeme. Hiyo tunaita mouth to mouth, sawa? Mdomo kwa mdomo ndo njia namba moja nzuri kweli kweli, na njia ambayo nawafundisheni hii leo hiyo hiyo ni njia ambayo utamuokoa mwenzako ndani ya dakika 2 tu. Endapo utamfanyia hivi ndani ya dakika 2 atazinduka vizuri kabisa. Njia ya mdomo kwa mdomo, sawa? Kisi mnapiga kwa wapenzi wenu, lakini katika upande wa ajali usije ukakataa kufanyiwa hiki kitu.
Utapoteza maisha yako. Sawa? Unafungua mdomo, unampulizia hewa, sio chini ya mara 10, mpulizie mpaka atakapoamka. Hilo ndo darasa letu la leo la jinsi ya kumwokoa mtu aliyepigwa na shoti ya umeme. Usisahau kusubscribe darasa lako hili la umeme ili usiwe unapitwa na video zote ambazo naweka. Pia kama bado haujajiunga na darasa langu, namba zangu hizo hapo chini, ni cheki muda wowote nitakuunga. Thank you so much.